Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala ibadihi alladhina istafa wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun. Wa ba'du, kama alivyotangulia hapa muongozaji maneno kasema, sijaja hapa kutoa muhadhara au mawaidha, isipokuwa nitafanya mambo matatu kwa muda mfupi sana kadiri nitakavyoweza. Jambo la kwanza, nimesimama mbele yenu kuwasalimia. Nimeshatanguliza salamu ya Kiislamu, si vibaya nikairudia, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Siku nyingi hatujaonana, kwa hiyo tumeonana, tunasalimiana. Jambo la pili nilosimama hapa, na si vibaya nikasema mimi kwa niaba ya wenzangu ambao tulikuwa kizuizini pamoja, nimesimama mbele yenu kutoa shukurani. Tunawashukuru kwa misaada yenu, michango yenu ya hali na mali iliyotusaidia kutupa nafuu kwenye maisha yetu ya kule, utulivu kwenye nafsi zetu, kupunguza makali ya gereza. Pia mlisaidia familia zetu ambazo tumeondoka hatukuziachia chochote. Kwa hiyo kila ambacho mmefanya ni wajibu wenu katika imani, mmetekeleza wajibu wenu. Lakini muungwana anapofanyiwa jema anapaswa angalau alipize, arejeshe wema kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume, man atakum ma'rufan fakafiuhu fa in lam tajidu ma tukafiunahu bihi fad'u lahu bil khair, anayekufanyieni wema yoyote basi mlipeni wema. Hata Allah amesema kwenye Qur'ani, hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsanu, kwani kuna malipo ya ihsani kama si ihsani vile vile? Kwa hiyo Mtume ametupa mafunzo hayo, anayekufanyieni wema mlipeni wema. Kama hamuna uwezo wa kumlipa wema kama aliyofanya, basi japo muombeeni kheri kwa Allah. Allah ana uwezo wa kumpa. Tunasoma katika tarikhi au kwenye hadithi, kuna malaya mmoja wa Kiyahudi alikuwa anafanya biashara ya kuuza mwili wake, kaenda peponi kwa sababu kamfanyia wema mbwa. Nadhani wengi mnajua hiyo hadithi. Kamkuta mbwa ana kiu, yeye mwenyewe huyu mwanamke alikuwa na kiu, kashuka kwenye kisima kachota maji akanywa, akazima kiu yake. Alipotoka kwenye kisima kamkuta mbwa anakaribia kuramba mchanga kwa kiu, majangwani huko, jua linawaka. Yule mwanamke akasema, huyu mbwa ana kiu kama niliokuwa nayo mimi. Akashuka tena kisimani, akachukua kwa hofu yake maji, akaja akamshikia yule mbwa akanywa. Mbwa akamshukuru Mola wake kwa namna anavyojua yeye, kwa wema alofanyiwa, kapozwa kiu yake. Allah akamsamehe huyu mwanamke kwa shukurani ya mbwa, na akambadilisha moyo wake kutoka kwenye tabia chafu. Mwanamke huyu akatubu, ikawa ni sababu ya yeye kwenda peponi. Kwa hiyo kafanya wema, tena kamfanyia mnyama. Kwa wema ule alomfanyia mnyama, basi yeye kapata tiketi ya kwenda janna. Allah aliurekebisha moyo wake, akamfanya achukie masia, akaacha machafu, akafa Muislamu. Na pia tunasoma katika hadithi kwamba anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna mwanamke mmoja Muislamu mchapa ibada kweli kweli, kaingia motoni kwa sababu kamdhulumu paka. Sijui paka alimuibia kitoweo chake, akakasirika huyu mama, akamfungia yule paka kwenye chumba ambacho hawezi kutoka. Halafu akawa hampi chakula wala maji mpaka akafa kwa njaa na kiu. Sasa huyu mwanamke Muislamu huyu mwema, Kwa ukatili aliyomfanyia paka kaenda motoni. Sasa sisi si paka wala si mbwa, ni binadamu. Tunathamini juhudi zenu na michango yenu. Kwa hiyo tunashukuru, kwa sababu kwanza orodha ya nani na nani na nani katufanyia hisani hatuna. Tunajua ni ndugu zetu katika imani, wametekeleza wajibu wao. Uwezo wa kusema basi sasa tukae tulipe hatuna, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwekea dini na akatupa mafunzo kama haya kusaidiana kwenye shida, na akaahidi anayetatua tatizo la mu'min duniani Allah atamtatulia na yeye tatizo lake la akhira. Allah anao uwezo wa kukulipeni na atakulipeni malipo ambayo kila mmoja ataridhika. Tunamwomba Allah ajalie kila ihsani mliyofanya ibaki katika mizani ya mema yetu siku ya malipo.